Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba amefanya kikao na bodi mpya TANESCO, mameneja wa wilaya, mikoa na kanda baada ya uteuzi wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO, na alikuwa na haya ya kusema.
Uteuzi na utenguzi uliofanywa jana na Mheshimiwa Rais na baadaye nikaufanya mimi, tafsiri yake ni kwamba serikali inataka mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya umeme nchini. Sasa ninyi mameneja wa wilaya, mikoa, kanda na management ya Dar es Salaam ndio askari wetu wa miguu katika kuhakikisha kwamba dira na mwelekeo huu mpya unafanikiwa. Ndio maana tumewaita hapa. Tunataka nini? Tunataka shirika letu liendeshwe kwa ufanisi. Tunataka shirika letu liendeshwe kibiashara. Tunataka shirika letu litoe mchango mkubwa kwenye maendeleo ya kiuchumi hapa nchini. Tunataka shirika hili liisaidie serikali kuongeza mapato. Tunataka shirika hili liwajali watumishi wake na wateja wake. Tunataka shirika hili liwe ni moja ya mashirika yenye thamani kubwa hapa Afrika na linaloheshimika hapa Afrika. Mnafahamu kwamba huaga kuna hizi surveys au kura za maoni unaweza kuziita katika nyanja ya biashara kwamba je, ni shirika gani Afrika, Afrika Mashariki linaloheshimika zaidi? Ndio mnasikia msi Vodacom, si Safaricom, si na TBL na kadhalika. Tunataka TANESCO baada ya miaka michache iingie katika orodha hizo za mashirika yenye thamani na yanayoheshimika hapa Afrika. Hii sio ndoto ya Alinacha, ni jambo linalowezekana kabisa. Ni jambo linalowezekana kwa kutazama profile ya shirika lenyewe na kutazama fursa zilizopo ambazo bila shaka kabisa zinaweza kutufikisha huko. Shirika hili kwa hapa Tanzania ndio shirika lenye mapato makubwa zaidi kwa mwaka kuliko shirika lolote. Kwa mujibu wa mahesabu ya hivi karibuni, mwaka jana shirika lilipata shilingi trilioni 1.8. Hamna shirika lolote lililokaribia hapo. Shirika la TANESCO ukiondoa serikali kuu, hakuna shirika jingine linaloajiri wafanyakazi wengi kama shirika la TANESCO. Shirika hili lina mali zenye thamani kubwa, jumla ya shilingi trilioni 13. Sidhani hapa Tanzania kama kuna shirika lenye asset za kiwango hicho. Shirika hili ni moja ya mashirika machache yanayouza bidhaa ambayo haiuzwi na mtu mwingine yoyote, ni monopoly. Sasa una bidhaa ambayo inahitajika na watu wote, lakini haijawafikia watu wote. Una mali za thamani hiyo, una uwezo mkubwa sana wa kupanua biashara na kuwahudumia wateja vizuri. Hakuna sababu yoyote ya kusuasua, hakuna sababu yoyote ya kutotoa mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi katika nchi hii. Na tumeona kwamba sababu ambayo ilikuwa inakwamisha ni uendeshaji wa shirika na uongozi wa shirika. Lakini pia nataka nikubali na nikiri kwamba hata sisi serikali kuna baadhi ya nyakati Tuliingilia uendeshaji wa shirika kwa namna ambayo sio ya msaada kwa shirika. Kwa hiyo tumekuja hapa siku ya leo kueleza kwamba katika mambo mapya, katika mwelekeo mpya, ni kwa serikali kutojiingiza katika uendeshaji wa shirika hili. Nataka niwaahidi kama waziri wa nishati na kwa niaba ya serikali nzima kwamba hakutakuwa na maamuzi ya kisiasa na pressure za kisiasa katika uendeshaji wa shirika letu kuanzia sasa. Pili, mimi binafsi nitapata faraja kubwa sana kama nitakuwa siulizwi mambo ya umeme. Sasa hivi waziri mzima ambaye unasimamia sekta pana ya nishati kuanzia mafuta, gesi na mengineyo, kila siku unaambiwa nguzo imeanguka Kigamboni, transformer imelipuka. Sasa kuanzia sasa tunahama huko, kwamba shirika hili ni la kwenu, tumewaletea uongozi mpya, tumewaletea bodi mpya ambayo tutaitambulisha baadaye. Imani yangu ni kwamba sasa tunaanza safari mpya ya uendeshaji wa shirika hili kwa namna bora na namna yenye weledi.